Kwa jina naitwa Ahmad Rashid Msabaha, ni mzee wa Simba na vile vile nishawahi kuwa mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa na bado niko tawi la Mpira Pesa. Ndugu waandishi habari, tunashukuru kwa mwito huu mmekuja kutusikiliza hapa video vyetu wana Simba. Kama ulivyotoka kuongea wana Simba wengine waliopita hapa, mimi bado nitagusia pale pale. Nadhani kuhusu huyu Ndalagige ambao tayari nadhani alishakula kiapo kwa mechi zote za Simba aweze kufanyia unyama. Na kilio kikubwa mimi bado napeka kwa mwenye rais wa TFF bwana Zakaria nani Karia. Karia kwa kauli yake mwenyewe akiwa mwenyekiti, akiwa rais wa TFF alishazungumza kuwa ndani ya madaraka yake watu anayefanya nani uongozi wake yeye ni Young African. Mimi labda nitaje tu, sio baba kuficha. Alishazungumza kwa kinywa chake, katika watu wanaofaidi utawala wangu mimi basi ni Young African, nawasaidia kwa 100%. Watu wengine wanasema Karia Simba. Karia sio Simba, Karia ni Coast bwana. Sio Simba. Ile kwa upande wa Pindo hao tuliwataja. Angalia mwamuzi wake alifanya jana, kitendo alichofanya jana. Laiti ingekuwa upande ule tu nao sisi jana, ile penalty angetoa. Au upande mwingine huo penalty ile angetoa. Kwa hiyo tunampa onyo. Na sio onyo, hatumtaki. Vinginevyo tutachukua hatua nyingine ambayo tutajua sisi wenyewe, hata kwa ndumba. Mimi nasema kwa tutampia kipapai atakaa nyumbani kwao mwaka, atakuja kutafuta sisi hapa. Tumechoka naye. Ujumbe usiokate ufikishe hivyo mkavu mkavu hivyo hivyo. Tumechoka. Yeye kama katoka Sumbawanga sio sisi tunajua tumetoka wapi, hatuwezi tumetoka wapi. Tumechoka naye. Sababu anafungiwa, anarudishwa. Sasa sisi tutamfungia moja kwa moja. Maana hayakuja kwa maagizo, maana sasa miaka 10, miaka 10. Na kweli nia miaka 10 yao inatimia. Hata referee lazima referee namba 2 alikuwa msaidizi wake. Dhahiri aliona kabisa penalty iko dhahiri kabisa. Anaangusha nani wingi wetu yule. Kashindwa kumwambia referee, kuonyesha kibanda kama bwana hii ni penalty. Kwa sababu lao lote moja. Toka kwa utao ushapata maagizo. Maagizo haya sisi tutafanyia kazi. Na sio kwa huyu peke yake. Yoyote atakayekuja kutufanyia Simba hilo, sisi tutamkalia kitako. Mimi nazungumza kwa kinywa kipana na msikate neno hata moja, lipekeni hivyo hivyo zima zima. Kama yeye anafungiwa miezi 6 mwaka anarudishwa, sisi tutamfungia, atakaa kwao huko Rukwa, hata kuja tena Dar es Salaam kuchezesha hapa. Yaani unajua kabisa tukifunga sisi jana au kutoka draw tayari wale wanatakao watakuwa wamesimama pale juu. Hiyo ndio lengo lao. Ile miaka 10 wanaitaka au miaka 20 wanaitaka, hiyo imetimia pale pale. Kwa milango ilikuwa ndugu waandishi habari, kwa ndugu kiongozi huyo mwamuzi huyo Ndalagige, mambo anayotufanyia. Vinginevyo asichezeshe mechi ya aina yoyote ya Simba. Yoyote ile. Hata kuwa reserve wa referee asiwepo, hatumtaki. Au awe kabisa siku hatumtaki. Mimi langu ni hilo tu. Asante sana.
Mimi natokea Ilala, tawi la Machava. Mimi kilio changu kwa marefa, kwa kweli tumechoka. Kama kuchoka tumechoka. Tumevumilia sana. Mimi naomba amani nchi hii ni lulu. Sasa wasitokee watu kutaka kuvunja amani, na watu wanaangalia, na amani hiyo inatunzwa. Uvunjisho wa amani wanatunza kabisa, wewe nenda kavunja amani. Ila wana Simba ni wavumilivu, ni watu wa amani. Tunaomba chama cha mpira, chama cha marefa, hebu tusikilizeni kidogo. Hii tatizo la marefa, na ndio maana marefa wa Tanzania hata mchezaji wa refa moja kwenda kuchezesha nje hamna, kwa sababu ya madudu.
Sasa kuhusu na amani, tunaomba Waziri Makonda, hebu iangalie amani. Mama Samia anafanya kazi ya kutengeneza mpira wa Tanzania, anatumia gharama kubwa. Hivi tunakwenda wapi? Tunajenga, tunabomoa. Hivi viwanja anavyojenga Mama Samia tutafanyia nini? Si tucheze mpira? Hata kama mpira wenyewe unavunjwa namna hii tunafanyaje? Tusiende na matokeo mfukoni. Ndugu yangu Karia, ulizungumza maneno ya kishujaa kabisa kwamba refa yoyote atakayevuruga tamweka ndani. Leo marefa wanavuruga, wewe umekaa unaangalia kwa sababu umewatuma. Sasa tunachoomba waandishi wa habari, tufikishieni. Sisi dhamira yetu ni haki na kuilinda amani, lakini tutashindwa kama hali itakwenda hivi. Mechi ya jana kama ingekuwepo ni bila Simba watu wa amani, asingetoka mtu pale. Lakini kwanza tuna sifa, tumepata viongozi imara na wanayejua sheria, haki wanaijua. Sasa tusifikie huko. Tutafikia hatua viongozi wanaotuambia jamani, tutafanya hivi, tutashindwa. Tunatumia gharama, timu inaandaliwa gharama kubwa. Usifikiri ndugu ile ya Temeke ile Simba Sports inatumia gharama. Tunaandaa timu, angalia usajili uliofanyika. Afrika inaangalia mpira unavyochezwa. Na sifa hii ndiyo maana kwamba miaka yote Simba akiingia kwenye mashindano lazima aende mbele.
Simba tunashukuru waandishi wa habari, tumekutana leo kwa sababu ya kuzungumzia swala moja tu la Simba Sports Club, namna gani inavyoonewa. Mimi kwa majina naitwa Ali Mkumba, ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke. Ndugu zangu, Simba imekuwa ikionewa katika kila maeneo kuhusu marefa wa Tanzania. Tumejitahidi kadri jinsi ilivyokuwepo kama timu ya mpira, lakini sasa hivi imeonekana lazima tukae na nyinyi tuwaelezeni ili na sisi mtufikishie ujumbe kwa chama cha marefa, mwenyekiti wa marefa pamoja na TFF. Leo hii TFF kila kinachozulumiwa Simba sio kama wakioni, wanakiona, lakini kinachofanyika ni kama sisi kuto kutuangalia, kama vile tayari bingwa wa nchi hii keshapangwa. Maana kuna mtu anasemaga miaka 10 atakuwa bingwa mtu mmoja, nyinyi mnamsikia. Na kila kinachokaliwa sisi tunavyokuja kukileta kwenu kama vile ujumbe haufiki. Tulikuwa tunaomba waandishi wa habari ujumbe ufike. Jana Arajiga ametuua sana. Sisi tumetoka pale, wengine tunalia, wengine tumekasirika, wengine wamesahau. Baada ya kuja Temeke wamepakia gari za mvuti. Hasa hii ni tatizo. Itafikia hatua baadaye mpira ni wandawazimu. Hakuna mtu asiyejua mpira ni wenda wazimu. Unakuwa binadamu mara moja, mara ubinadamu unaondoka, kama vile anavyouondoa yeye ubinadamu Arajiga. Kisha tuua mechi zaidi ya 5 na hasa kutunyima penati. Mpira wa jana watu wanadondoshwa, kadondoshwa Selemani Mwalimu, kadondoshwa bana Chama, kadondoshwa mchezaji wetu Egeye katika penati kabisa, lakini anatunyima na mpira umeshikwa, yuko pale pale anakataa. Hatuelewi sisi yule tumemkosea nini. Labda ikiwezekana mtuitie siku moja tukae naye hapa tuulizane naye maneno. Sisi tumeshachoka, na kama tumeshachoka ujumbe huu mfikie Arajiga. Hatuhitaji mechi zetu kutuchezesha. Hata akiona tunacheza chandimu, yeye aache tu, aseme hiyo mimi sichezeshi. Kama utajiri anatajirika kwa ajili ya kuchezesha mechi zetu sisi, tumeshachoka sisi. Kwenye kona anakataa, tunapopata penati anasema hiyo kona. Yaani anatuchanganya changanya, hata tunashindwa hata kumuelewa. Penati za wazi. Na marefali wengine wote Kwa sababu na wazee wenzangu hapa watayazungumzia hayo. Mimi niseme ujumbe huu umfikie Arajiga, uifikie TFF na chama cha marefa, kwa sababu sisi tumeshachoka. Ikiwezekana basi sisi wazee tutajikusanya twende kwa waziri ili na ili nalo la marefa aliingilie kati, ili waje kusema kwamba serikali sasa inaingilia mpira. Hivyo vilabu wanavyovitaka viwe mabingwa, wanavyokuwa mabingwa wanafika wapi na Simba wa inafika wapi? Shauri ya kupendelewa. Kwa hiyo sisi tumeshachoka, hatutaki kutaja vilabu vingine, sisi tunahitaji Simba namna gani tunavyoonewa. Waandishi wa habari, mimi kwanza niwashukuruni. Na mimi nimetoa ujumbe kwa wanatemeke, lakini nimetoa ujumbe kwa wana Simba. Simba, Simba, tumechoka. Asanteni sana.